Tusitafute Ukristo, tusitafute imani ya Kikristo katika kanisa Katoliki kwa njia fasta fasta. Tuhangaike kama Zakayo. Tusichukue njia za mkato, tuchukue njia zinazojulikana. Tunaelekea kutimiza miaka 10 tangu tusherehekee na tuadhimishe sinodi ya kwanza ya jimbo la Musoma. Sinodi Musoma, imani na matendo. Ni lazima tujenge imani yetu katika jiwe la msingi ambaye ni Kristo, na matendo yetu yaendane na imani. Haya matendo, ndugu zangu, yanahitaji kulelewa, yanahitaji mahali maalum, yanahitaji shule. Mahali maalum, shule maalum, kitengo maalum ni kanisa hili. Ndimo humu tunamokuja kufundishwa imani. Ndimo humu tunamokuja kufundishwa kuitetea imani. Ndimo humu tunamokuja kufundishwa kuieneza imani. Tuijue imani, tuitetee, tuilinde na tuieneze. Tunapotabaruku kanisa hili, tunajitabaruku pia sisi wenyewe. Tumefikia wapi katika kuielewa imani yetu, kuilinda imani yetu, kuitetea imani yetu, na hatimaye iweze kuwa ni sehemu ya matendo yetu, lishe ya matendo yetu, iwe ni sehemu ya sadaka yetu inayompendeza Mwenyezi Mungu. Kanisa ni shule. Kanisa ni kitengo. Na hivyo tukio la leo linatukumbusha na kutupa nguvu za pekee kwamba ni mambo mengi sana yamefanyika mpaka kanisa hili likawa. Ninaamini hamkuwa Wakristo wa Katoliki tu mlioshughulikia kulikarabati. Wako watu wa madhehebu mengine mengi tu, Wakristo wa madhehebu mengine na wengine wa madhehebu ambayo sio ya Kikristo. Kanisa hili kwa leo limetufundisha kujenga umoja, tena umoja mkubwa kabisa. Wananyamongo, jitahidini kuulinda umoja huu kwa kushirikiana katika kutengeneza vitu vizuri kama kanisa hili na makanisa mengine mnayaona, nimezunguka zunguka yale mmeona. Tusiache kushirikiana nao, tujenge umoja huo wa kiimani. Wote tunamtafuta Mungu na wote tujenge huo umoja kati yetu wa Katoliki, umoja kati yetu wa Kristo, umoja kati yetu na wale ambao tunasema sio wa Kristo, na wengine tunawaita wapagani. Haiko upagani, wana imani yao katika Mungu. Hao wote tumeshirikiana nao. Unaposikia zaidi ya milioni 600 imetumika katika kulikarabati kanisa hili, ni watu wengi, sio Wakristo wa Katoliki. Kwa umoja huo, endeleeni kushikamana nao. Kwanza ni kitu kizuri cha kumpendeza Mungu, cha kumsifu Mungu, cha kumwabudu Mungu, na ni kielelezo pia cha imani moja inayomwelekea Mungu Mwenyezi. Kanisa hili limesimama lilivyo kwa sababu sisi sote tumeshikamana katika kutolea imani yetu, mali zetu, sadaka zetu na nguvu zetu kumtengenezea Mwenyezi Mungu mahali pazuri pa kuja kutolea sadaka, kuja kutolea majitoleo mbalimbali, na imani yetu imeonekana katika kanisa. Tufike hapa kwa mafundisho sahihi, kwa mila za Kikristo Kikatoliki, na tuwalee watoto wetu, wajukuu, tuipitishe imani hiyo ambayo tangu mwanzo ilifanya kanisa hili Jengwa mpaka likachakaa, likahitaji kunolewa upya, na sasa ni jipya. Tupitishe imani hiyo ikiwa mpya mpya kabla halijazeeka tena. Ni wajibu wa kila mbatizo. Na sisi ambao tumebatizwa, tumeshirikishwa katika ukuhani wa Kristo, unabii wa Kristo na uchungaji, ufalme wa Kristo. Tuna wajibu wa kuchota na kubeba hizo kazi kuu tatu. Mbatizo ambaye ni nabii kashirikishwa katika unabii wa jumla, mbatizo ambaye kashirikishwa katika ukuhani wa jumla, na mbatizo ambaye ameshirikishwa katika ufalme wa jumla. Nyinyi ni wachungaji, nyinyi ni makuhani, nyinyi ni manabii wa jumla. Na tunaalikwa hivyo hivyo kama kauli mbiu ambayo tunaisema sana siku hizi, kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Wananyamongo, kuweni leo sio washiriki tu katika ushirika, bali muwe wamisionari pia, wamisionari wa habari njema inayompendeza Mwenyezi Mungu. Shule yetu hii ni ya kutufundisha namna ya kuishi haki, namna ya kutetea haki, namna ya kueneza haki na kutenda mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Uwezo huu huupati tu peke yako. Njoo kanisani, lishwa neno la Mungu, lisikilize, lina uwezo wa kupenya mpaka katika kitovu cha moyo wako. Lisiishie katika kuta hizi tunazozitabaruku leo. Ukitoka hapa, jihesabu mjumbe wa kupeleka hiyo habari njema. Ndugu zangu, kama kanisa letu ni la kisinodi linalotualika katika ushirika, kushiriki na kuwa wamisionari, basi tuwe washiriki kweli katika ushirika mmoja na lile jiwe la msingi, na tupate kuwa wamisionari tukitetea mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Jengeni umoja katika masuala yanayompendeza Mungu. Nyamongo mnajulikana sana. Ukitaja Nyamongo tu anasema kule kwenye dhahabu. Uongo kweli? Mna dhahabu hapo. Dhahabu yenu ya kwanza iwe imani katika kanisa Katoliki. Hiyo ndiyo leo tunaitengeneza tena upya kwenu katika imani Katoliki. Dhahabu ipo. Na mnapokuwa na imani kubwa na mashindano makubwa katika dhahabu hiyo inayochimbwa huko, na nyingine mnachimba mpaka mnatamani na kuchimba huko sakristia huko. Washika watukutuku mnaokwenda kutafuta dhahabu huko sakristia huko. Hiyo sio ya kweli, kwa sababu kuna wakati mliingia, haijalishi kama uko Mkristo au sio Mkristo, kuna wakati mliingia katika mazingira machafu kabisa, watoto wanapotea, eti matambiko. Ukimchukua mtoto mdogo ukamtolea tambiko, hana dhambi yoyote. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, Yesu amesema, na kweli hawana madhara. Nyinyi mnatafsiri, chukua dogo dogo, huyu hana dhambi, utapata dhahabu ya kutosha. Acheni, imepitwa na wakati. Leo tunawakarabati na tunawatabaruku. Nyinyi ni hekalu la Mungu, jifunzeni tabia hiyo tuiache. Na kama ilikuwa imeanza tena kuchota mizizi, kata hiyo mizizi kwa neno la Mungu, haipaswi kuwepo. Lakini hiyo ndio sifa tuliyokuwa nayo mwaka jana, no, mwaka juzi, mwaka jana nilikuja nikapita ile njia ya Komando, nikakuta watu wanamkimbiza sana mtu mmoja kijana. Nikashawishika, nikasimama, nikauliza, jamani, ni mwizi ni nani? Hapana, Amebeba jiwe la dhahabu. Sasa wanamfukuza kutoka wamnyang'anye. Sasa hii sio kitu kizuri. Si amepata yeye kwa baraka yake, kwa nini umnyang'anye? Tafuta na wewe, lakini unapotafuta tafuta kwa njia halali. Ndugu zangu Wananyamongo, mna imani, mna dhahabu ya imani. Ninaposikia kwamba kuna watu wanalazimisha kuenda kuchukua mawe ambayo yanakatazwa kwa sababu bado mkono wa serikali huko humo, na unasema kufa kiume ni baraka. Hapana, acheni, tusiuawe kwa njia za tamaa tu. Dhahabu mlionayo hapa iwekeni katika imani yenu. Imani uliyo nayo ya Kikristo ndiyo dhahabu yako, ilinde, itetee, ieneze kwa gharama yoyote kama ya Zakayo. Tusipofanya hivyo,